Guys, kitu ya kwanza, point number 1. Kuna hii mkutano ya Uhuru Muigai Kenyatta pamoja na Raila Amolo Odinga inaendelea kufanyika upande wa Dubai. Na hii mkutano inapeana William Ruto wasiwasi kubwa zaidi. Hiyo ndio point number 1 tunaenda kuangalia. Number 2, Gen Zs, wakati ambapo William Ruto alimaliza church service in Makadara, aliamua kuhutubia residents kwa small market pale Makadara constituency. Unajua guys, William Ruto alikuwa amedeliver information akiwa ndani ya church kwamba anaenda kupeana kanisa bus na anaenda kudonate 5 million pale. Kuna milioni 4 za kwanza, then kuna milioni 1 ya pili, kawa milioni 5. So Gen Z wote wamekuwa wakiwatch mambo William Ruto akiongea pale. William Ruto amekuwa akionywa kwamba asipatie makanisa pesa. But William Ruto bado anapeana makanisa because he wants now to win, to continue winning the support of Kenyans and some churches, kwa wale waumini ambao wanaenda makanisani. Na nilikwambia kwamba William Ruto siku hizi ameelewa kwamba kanisa kila Sunday watu wengi wanaenda church. So makanisa ndio watakuja kumsaidia. So moments ambazo atakuwa anapeana mchango pale, then hawa leaders wa makanisa watakuwa na mhubiri tu. Watakuwa wanasema kwamba let us do what? Let us vote for this government ili waweze kumalizia kazi yao tuone, because it's like walikuwa late. Unaona watu wangu, hiyo ndio point number 2 tutakuwa tunaangalia. Unaona watu wangu. So guys, ensure ume like video ili kuonyesha kwamba una support na nasema thanks so extensive. Without wasting time, kama ni mara yako ya kwanza, ensure pia una subscribe pale chini ili tuwe familia kubwa tena zaidi. Kwa hivyo guys, point number 1 tunaanza na Uhuru Kenyatta. Ama tuanze na William Ruto wakati ambapo alikuwa anaingia pale Makadara. Wakati alianza kuhutubia residents, then residents walikuwa wana shout. Kuna wale ambao walikuwa wamelipwa ili waendelee kusema kwamba 2 terms. Utasikia tu sauti pale, but wengine walikuwa wana shout, Ruto must go and 1 term. Sikiza.
Nairobi hoye! Makadara hoye! Bwana Yesu asifiwe. Hebu mnisalimie hivi hewani nione watu wa Makadara. Ala. Basi mimi nimepitia hapa kwa maneno, nimekuwa kanisani hapa kwenu, lakini niliamua nikuje niangalie mambo ya mjengo hapa, kwa sababu mnajua tumekubaliana ya kwamba hii Nairobi lazima tuibadilishe. Nyinyi mnanielewa jameni? Hii Nairobi lazima tuibadilishe, na ni nia yangu wale wananchi wanaishi kule vitongoji duni kwa slums, hapa tunajenga nyumba 2,500. Nataka wale watu wanaishi hapa wapate manyumba mazuri hapa. Nairobi mko sawa? Mnasema tuendelee? Sikizeni bwana. Yaani mimi nasema sasa hivi tunajenga nyumba 60,000 ya Nairobi peke yake. Na kabla ya Disemba mimi nataka nihakikishe ya kwamba manyumba 100,000 zinajengwa katika Nairobi County. Na hizo manyumba itakuwa ya wananchi wadogo wadogo. Wewe mwananchi ambaye unalipa shilingi 2,000, 3,000 kwa slum, tutakutoa huko, utakuja kulipa hiyo 2,000, 3,000 ukiwa unaishi kwa nyumba mzuri hapa. Tunaelewana jameni? Na mpango yangu ni kuhakikisha kwamba wananchi robo milioni by 2027 wanaishi katika makao mazuri. Mimi nataka niwaulize vijana wa Nairobi, unajua juzi tumetangaza kwa mtandao mambo ya kazi mtaani, na tunahitaji vijana 30,000 wa Nairobi.
River, tuondoe takataka, tuondoe maji chafu, tupange social housing, vijana wapate ajira, ndio Nairobi ibadilike na Kenya ibadilike. Mko tayari ama mko tayari Nairobi? Mko tayari? Unasema tuendelee? Na mimi nawahakikishia ya kwamba vile vile hata mambo ya matibabu tumesema hospitali sio starehe ya watu wanaoweza kulipa peke yao. Kila mwananchi aweze kwenda hospitali atibiwe, na mpango ya SHA iweze kulipia wananchi wetu mambo ya hospitali. Tumekubaliana Kanairo? Unasema tuendelee? Hebu nione wale wanasema tuendelee na hiyo kibarua. Basi, kwa sababu tuko na kazi mingi, mimi nataka tu niwahakikishie vijana wa nchi yetu ya Kenya, vijana wa Kenya, mimi nataka niwahakikishie ya kwamba tuko na mpango ya vijana wa taifa letu la Kenya, tuko na mpango ya climate work, tuko na kazi ya digital job, tuko na mpango ya affordable housing, tuko na mpango ya export of labor na mipango mingine mingi kuhakikisha kwamba vijana wa taifa letu la Kenya wanapata ajira, wanajisimamia na wanaendesha maisha yao na wanachangia katika kubadilisha taifa letu la Kenya. To the young people of our nation, do not be misled by those who want to take advantage of the energy and the resources of our young people to drive a wedge and to cause confusion in our country. I am telling our young people, our children, the people we love.
Unaona watu wangu, hiyo ndio speech ya William Ruto.
Ilikuwa ni ujenzi wa zamani, iko na madhara ya kiafya na sio vizuri tuendelee kuwa na paa zenye zimetengenezwa na asbestos.
Na kitu ambacho kiliweza kusababisha Gen Z kujamu na kuanza kuhususia mkutano wa William Ruto today, hii speech ya William Ruto in church. Sikia.
Na vile gavana amesema ya kwamba mimi ndio nitakuja kumaliza hii kazi. Sasa wewe gavana ulijuaje? Mimi najua ni kwa sababu tu ni mtu ya imani. Ako na imani. So nimeambiwa ni shilingi ngapi inatakikana, si ndio? Karibu milioni 3-4 hapo. So nikitoka hapa, treasurer wa hii kanisa ni nani? Tutasimama na yeye hapo. Ndio ule mjamaa. Kweli anakaa kama treasurer. So utanipata hapo ndio tubadilishe paa ya hii kanisa. Ndio? Mwisho pia nimesikia maneno ya kwaya wanaenda mahali fulani na huyu gavana amewapanga vizuri na anasema si ndio? Gavana ni mtu mzuri. He is a very good man. Na ni kijana wa bidii. Si ndio? And by the way, governor, uongozi sio lazima upigiwe makofi kila siku. Uongozi sio lazima upigiwe makofi kila siku. Kwa sababu kweli, wacha niwaulize watu wangwana, ndugu zangu. Wewe unaishi kwa nyumba miaka 10 hujalipa hata shilingi moja. Surely, I mean honestly. Hapana, hapana, hapana. Ati alafu umeambiwa, I say, wewe tafuta mpango ya polepole ya kufanya nini? Ya kulipa.
Unaona guys, so mambo yamechemka, mambo yamechemka zaidi. Without wasting time, kitu ya pili guys, Uhuru Kenyatta and Raila Amolo Odinga tunaarifiwa kwamba wako na big meeting. Na hii mkutano inaweza kuwa ni ya kufanyia nini? Hii mkutano inaweza kuwa iko na malengo gani? For me one, Raila Odinga asha realize kwanza huyu jamaa hahitajiki Kenya. Huyu jamaa haendi, anaenda kinyume na matarajio ya Wakenya. So, and Uhuru Kenyatta, don't forget, Huyu jamaa Fred Matiang'i anatumia hiyo party, Jubilee Party, kuvia presidential seat in 2027. So William Ruto, so Uhuru Kenyatta anaweza kuwa anazungumza na Raila Amolo Odinga future what? Future politics in 2026, kwamba the only thing unaweza fanya, because now unajua nilikuwa nimeambia Wakenya wakuvotie during my regime, niliambia Wakenya wakuvotie even Wakikuyu, but wakakauka vichwa, wakawa convinced na huyu rais William Samoei Arap Ruto. So what I want you to do is just tukuje pamoja to support Fred Matiang'i, ama Uhuru Kenyatta is telling Raila Amolo Odinga kwamba endelea kusupport huyu jamaa, ajua kwamba bado unamsupport. Then wakati ambapo utakuwa na exit, watakuwa wanafanya nini? Hii story ya William Ruto atakuwa anaenda nyumbani, hakutakuwa na option yoyote, maybe kuiba kura, but this time round kutakuwa very very tight, mambo yatakuwa magumu tena zaidi. Sikiza hiyo information.
Life saving machine ya Ruto ni Raila. Na sasa unasikia huyo Raila wako na Uhuru Dubai. Baba ana bargain for something new. He wants to move on. See, it is in public domain. Raila na Uhuru si wako Dubai. Uhuru ndiye alitangulia. Na Raila akafuata juzi. Wanaongea, wana bargain the way forward. Hii ingine baba amemalizana nayo imei. Kama alilipwa maybe ilikuwa ina expire juzi hiyo cheki. Na hiyo imeisha. Na hiyo ndio uzuri wa baba. So Ruto will go. Hata Raila, hata baba amue amsupport, he will still go. Maybe Ruto ile kitu anaweza jaribu sana, ile kitu anaweza jaribu kama ni kujaribu, asongee baba aseme we sima na sisi tukue na Matiang'i. Baba anaweza anguka na namba mzuri kidogo kidogo, lakini Ruto ataanguka na namba mbaya mbaya sana. Yes, baba anaweza anguka na namba mzuri. That one I'm telling you the truth. Baba anaweza anguka na kitu kama 4 million or 5, lakini Ruto ataanguka vibaya vibaya, kwa sababu hii Kenya tumeungana. Unaona Ruto ana speaker namaliza. Unaona Ruto anaendelea ku appoint ma advisor. Amefika yeye ndio the president yako na the highest number of advisors in the world, 17. Namba ya advisor inaenda kushinda namba ya CS. The latest advisors wenye amechagua wawili ni Jaoko Oburu amechaguliwa kwa advice president kwa mambo ya economic empowerment. Na mwingine anaitwa nani? Makau Mutua amechaguliwa kwa advice president mambo ya nini? Constitutional affairs. Yaani mpaka president haamini Attorney General, msichana yetu Mjaluo hawezi kumadvise mambo ya constitutional affairs, mpaka anatafuta nani? Makau Mutua. Na ile kitu ilifanya nijue kweli Ruto anaenda. I was still doubting. Vile alichagua Makau Mutua pap, nikajua Ruto anaenda. Kwa sababu Makau Mutua has advised Baba in 3 elections. And he has only been advising Baba on how to lose.
Na niseme
Kwamba ni huzuni sana. Ni huzuni sana watu wanaweza piga president na kiatu. Na hiyo kiatu mtu amechukua vumbi amejaza kwa kiatu, anapiga president na kiatu kwa uso. Na ni huzuni sana kwamba ni mfuasi wa president, sio mtu ya opposition, mfuasi wake ambaye ameingia kwa broad based government juzi. Sisi kama watu wa opposition tunakaribisha president vizuri akija kwetu. Alikuwa kwa mlima, nyinyi wenyewe mliona. Tunamkaribisha tena tunamprotect, ingawaje kura yetu hatutampatia. Wakati president alikuwa kwa mlima, si mliona alikaribishwa vizuri? Hakuna mahali alirushiwa kiatu, hakuna mahali alionyeshwa kidole kwa opposition zone yetu. Akija Western tutamkaribisha vizuri, lakini kwa ngome yake ya broad based government, wafuasi wake wanapiga president na kiatu. Sasa kama wafuasi wa president wenyewe wanampiga na kiatu, sisi watu wa opposition tutafanya nini? Si mimi nataka kuuliza watu wa supporters wa serikali, supporters wa President Ruto, muache kukosea president wenu heshima kumpiga na kiatu.
Heshimu president wenu, hata kama unachukia Ruto, heshimu hiyo jina ya president. Nafundisha wafuasi wa serikali, wafuasi wa Ruto wanaendelea kuaibisha Ruto au wafuasi wake wa serikali. Hata wengine juzi waliuza kidney hapo, wakasema wako na njaa, wakauza kidney wakanunua chakula kutoka Uasin Gishu. Wafuasi wa rais wanaendelea kumwaibisha wafuasi wa rais. Waheshimu rais, na kama sisi wote hatutaki Ruto, but hiyo title ya presidency tunaiheshimu. Usitoe kiatu unapiga president. Sasa kama ingekuwa risasi saa hizi tungekuwa nasema nini? Nao wafuasi wanarushanga mawe. Sasa saa hizi wamegeuza ni kiatu. I don't know what is going on. Tumeshtuka sana. Tumeshtuka sana sisi kama watu wa upinzani, we are shocked. And we want to ask, kama watu wa upinzani tunauliza security agencies waangalie security ya president sana. Because as the opposition, we want Ruto to stay alive. We want to defeat him in 2027. Hao wafuasi wake wanataka kumaliza president mapema, na sisi tunajitayarisha kumwangusha 2027. We don't want, hatutaki kitu ya ifanyike kwa President Ruto. Hatutaki hata akuwe mgonjwa. Sisi kama opposition tunamuombea akuwe salama, akuwe na afya mzuri. Tunataka kumshinda 2027 mapema, aende nyumbani mapema na kura. So nyinyi wafuasi wa Ruto, hii njama mnapanga kurusha president na kiatu, next time maybe mtampiga risasi. Sisi tunapinga hiyo na tunataka wale wanarusha president na kiatu wachukulie hatua mwafaka. Kama sisi watu wa upinzani tunasema hivyo. Na nikaona pale women rep wa huko Migori anaitwa Fatuma anajaribu kudownplay hiyo kitu na kuleta jokes ati president alikuwa anataka asalimie hawa watu, sasa wamekosa nafasi ndio wanarusha kiatu. Yaani women rep anafanyia mzaha security of the president. A women rep anakuja kufanyia mzaha security ya president. Do you know what it can cost us if something bad can happen to the president? Do you know? Na huyu women rep huyu achunguzwe. Ijulikane yeye anajua hiyo kitu. Mbona anafanyia kitu security ya president mzaha? Badala achukue microphone akashifu hiyo kitu, anafanyia jokes. Kwa sababu sisi, unajua, what we are sure as the opposition, what we are 100% sure is that President Ruto will go home. That one we are sure. What we are not very much sure is who will be the next president. Hapo hatuja agree vizuri. But mambo ya Ruto kwenda, that one we are finished. It is done and dusted. Conversation hapo nyuma ilikuwa Ruto will go or not. Saa hizi conversation is who is the next president. Conversation ya Ruto whether he will go or not, hiyo tulimaliza. Hata yeye mwenyewe Ruto anajua. Hata Ruto mwenyewe akipata kuna mfuasi hapa Jeevanjee anasema yeye atakuwa re-elected, Ruto mwenyewe atakuwa shocked. Na huyo mfuasi wangu huyo mwenye anasema nitakuwa re-elected, is his akili yake inafanya kazi? How can I be kwa sababu hata akina Sudi wanasema tutaiba. Yaani conversation yao imesonga kutoka kwa numbers haziko. Conversation saa hizi ni tutaiba. Na Ruto anaendelea kuchagua maadvisor, maadvisor, advisor wamefika 17 na Kibaki alikuwa na watatu. Ule tunasema the best president we have ever had alikuwa na only three advisors. Only three. Uhuru alikuja akakuwa na watano. Ruto ako na 17 na bado anachagua. Alichagua hata mimi nimepatianga advice vile State House inafikwa. Vile State House inafikwa. Kwa sababu si anatafuta advisors. Imagine namba ya advisors inaenda kushinda namba ya CS. Yaani akifikiria akiamuka advisor, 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 advisor. Na reshuffle zinafanyika after 2 months. Mimi saa hizi ukiniuliza CS ya water ni nani, I will not tell you. I don't know. Kwa sababu reshuffle zinafanyika after every 2 months. So mimi namaliza kwa kusema Nataka nimalize kwa kusema kwamba kuuliza Wakenya wenzangu wote, hatumtaki Ruto, wote hatumtaki Ruto na ataenda, but tafadhali do not do something suicidal. Do not throw a shoe at the president. That is suicidal. Usirushie rais mawe. That is suicidal. You cannot compromise the security of the president. President akiwaita na ametembea na attendance allowance, umsikize vizuri vile watu wa mlima walisikiza. Si watu wa mlima alikuwa anatoa 5,000 5,000 attendance allowance president, si alikuwa anatoa nani? Minimum ilikuwa 5. So watu wa Western, wakati alikuwa Western alikuwa anatoa 200 mbili. Watu ya Western, president akija mumkaribishe vizuri na mkae na amani, but president atoe ngapi? Tano. Kama ni minimum, attendance allowance imepanda, attendance allowance imepanda. Hiyo time yako una waste kusikiza president, na president ako na pesa, si ati hana, ako na pesa mingi. President ako na pesa mingi, na hiyo pesa yenye president ako nayo, ukipata hiyo 5,000, kama Matiang'i atafungua paybill, chukua 5,000 kwa president, utume kwa paybill ya Matiang'i 2,000 ili tutoe Ruto mapema. Mimi namaliza hapo, asanteni na Mungu awabariki.